Unaona, nilikuwepo fronti na tulichoma vitu. Na hapa jamaa ulikuwa tunataka msaada wa watu kuanza kujiongeza kutafuta petroli mapema. Marafiki zetu kipindi kile kweli walikuwa bodaboda. Kama mtu kweli una uchungu na
Mpigie makofi mwanangu, mpigie makofi mwanangu.
Unaona, kama mtu kweli una uchungu na kilichokuwa kimetokea, wewe haikuchukui hata shilingi 5,000 kuanza kukusanya lita 2 au lita 1.5 ukahifadhi kwa ajili ya kufanya matukio siku ya siku. Hamna rais ambaye atatoka kwa kumbembeleza eti kwamba atoke achie nchi kwa raha zake peke yake. Hata ningekuwa mimi nisingeachia. Tunatakiwa tufanye amsha amsha ambayo itakuwa zaidi ya Mo 29. Amsha amsha hiyo tunafanyaje? Kipindi kile hatukuchoma transformer, hatukukata umeme sehemu nyingi. Hii kama tunataka kweli kuiparalyze nchi kabisa, tukubali kuitia nchi giza. Kama wanasikiliza au mamluki polisi mnasikiliza, tunaenda kutia nchi giza. Mimi Mkristo, lakini nimeshasema hiyo tarehe 25 tunaanza huko huko kanisani. Atakayeweka kusanyiko la mkesha tunakiamsha. Mtaji wetu sisi ni matairi jamani, mtaji matairi kuyaweka barabarani na kuyawasha tu, na mimi najua kabisa Watanzania tulivyo. Tukishaona sehemu pameshaanza kuchangamka, kuna moto na wengine ambao wamekaa ndani watatoka. Kwa hilo tulitilie maanani. Hali ya kusema sasa tunataka maandamano ya amani, tunaenda kiupole upole, hiyo hali ishe, ife. Jamani, zile damu za wenzetu waliokufa zinatulilia. Alafu hii serikali imekaa kimya, inapotezea tu mambo. Sasa hivi wao nahisi wanatembea na ule msemo kwamba sio Watanzania tunasahau, tuna tabia ya kusahau, lakini waambie Watanzania tusahau, na hili jambo hatutoliacha lipite kimya kimya. Hii sio haki. Huu sio muda wa kubembeleza wala kulalamika, inabidi tuchukue maamuzi yetu sisi peke yetu. Umeona leo wanapita na msafara wa magari karibia 30 na helikopta juu, zile ni kodi zetu. Hakuna kuacha sehemu jamani. Hii ni choma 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 iliyozidi kuliko ya Mo 29. Sijui kama nyie mna maumivu kama sisi. Kuna watu wamepoteza wazazi, kuna watu wamepoteza watoto. Wewe ukikaa ndani utafuatwa huko huko. Kweli, ukikaa ndani utafuatwa huko huko, utapigwa. Wanajua kabisa wakisha kuupiga watakujaza upepo, hautotoka nje. Jamani, kuanzia mkesha wa tarehe 24 yoyote yule na 25 tunaamsha moto. Walifanikiwa hii ya tarehe 9 hapo wametufungia ndani kwa sababu ya siku ya uhuru, walikuwa na cha kusingizia, lakini hii sikukuu hamna mtu ambaye atakubali kufungiwa ndani. Watu wanataka kwenda mabichi huko, watu wanataka kwenda kwenye sijui kutembea, watoto wakashangaa. Hiyo hiyo tunatumia fursa hiyo hiyo. Wanangu wa Arusha, anapokuja huyu na ndimi chupi huyu, hamna kumwacha. Ukumbi atakaotangaza na nyie kama mfanikiwa kuanzisha tu taharuki, kuchoma tu sehemu ile tamasha, sijui utumbo wake anaotaka kufanya wote, hata wale ambao wameenda pale walikuwa wana vibe, ila wakishaona moto unawaka sehemu, vibe linakuja automatic. Hizi damu za ndugu zetu haziwezi zikaisha, hizi damu zitatulilia. Mimi nimepita sehemu naona maiti, naziona maiti, watu wamefunikwa. Tumekiamsha jamani, hakuna kwenda kiupole, hamna sijui kuficha, mnabeba sijui nini, tunabeba petroli. Kama tunaweza kutengeneza mikuki tutengeneze mikuki, kama manati magolori, magolori yanauzwa kibao huko, sema golori zile zitakuwa zinawagusagusa tu. Sisi yani sisi ni machupa tu ya petroli. Yani na gazabu na gazabu jamani. Yani mimi naisubiria huo mkesha wote na natamani hata ningekuwa Arusha huko hiyo tarehe 19, sijui nani huyo anayekuja Kigagula nikiamshe. Sawa? Yani hamna kupoa, hamna kupoa. Watusikilize na sisi tunakuja. Sawa? Hakuna kuwaacha, hakuna kuwaacha, lazima tuwapelekee moto. Yaani hakuna kwenda kinyonge. Sawa, mimi ni hayo tu kwa sasa.
Mwanangu Siko. Oya mwanangu Siko. Oya Siko.
Oya, oya.
Tumezalaulika kichizi mwanangu, watoto wa daa mwanangu, tumezalaulika kichizi mwanangu, eti tunasema eti sisi tumetoka kinyonge sana, eti tarehe 9 mwanangu, yani dharau hizi mwanangu alizotupa watu wa mikoani, wanaona sisi eti kama sisi mwanangu wa daa eti hatuelewi yani nimeumia wewe leo mwanangu wewe. Oya tumezalaulika sisi watoto wa daa rafiki yangu wewe.
Unasikia? Wanakuambia kurudia kosa ni kosa. Tulofanya tarehe 9 hatutofanya hiyo kuanzia mkesha wa tarehe 24 kuamkia 25.
Kwanza huyo Mwamposa na wale watu wake anawalazalaza, sijui nani yule nabii fake yule nabii haramu yule na serikali yake hii. Subiri. Hata wakijaza mapolisi, yani sisi tunachotaka wakijaza huku mapolisi, sisi tunaamsha huku. Tunapiga Kawe, tunapiga sijui wapi huko Mikocheni, lazima watoke tu. Na watu wakishaanza kupata kusikia sehemu kuna moto unawaka, hakuna cha mkesha, hakuna cha mkesha. Na nakwambiaje, tukipeleka moto hivi hivi, ngoja niwaambie, yani sisi maongezi yetu ni kama virus yanasikika. Tukipeleka moto hivi hivi, nawaambiaje, kesho, kesho kutwa taarifa zote zimeshaenea. Utaona kama kuna watu watakanyaga pale kwa Mwamposa au kuna watu wataenda sijui kwenye show ya nani huyo. Tukishasema tunawasha moto, tunawasha moto kweli. Na tunapoenda kuiparalyze nchi, tutakata umeme. Wao sasa hivi wanatutesa na umeme na maji. Kwanza wanatengeneza tatizo, afu tatizo wanakuja kulikomboa lenyewe. Wewe sisi unadhani hatujasoma? Tulisomeshwa na wazazi wetu, tuwe na akili. Ili tupunguze moto ya kuwazungumzia haya maandamano ambayo tumeandaa. Kwani si hatujui? Tunajua, tuna akili. Wanatuwekea mchezo wa maji, tuanze kuanza maji, kila mtu anaongea maji. Wanajua watu wakiongea maji wataacha kuongea maandamano. Na maandamano hayo tunakuja, yani tunakuja kama mazombi, mavampire. Tunataka damu za wenzetu. Ni wao wamekausha, yani kweli wamewazika watu kwenye kaburi la mamluki, wamewazika watu kama mbwa kweli, wanyama, binadamu wenzetu. Ah, hii haikubaliki. Na wakwambiaje? Hiyo tunachoenda kuwafanya sasa hivi sio amani, tunaenda kama Mo 29. Mo 29.
Kwanza jamani, tukae tukijua hawa watu wanatuogopa kwanza, wanatuogopa. Unaona ile Disemba 9 ile ilikuwa lockdown, lakini ile ilikuwa lockdown ya kutuogopa sisi kwamba kila mtu akae ndani. Walikuwa hawana amani kabisa. Yaani kama sisi tuliweza kuwafanya nchi nzima ikae ndani itulie, kwa nini tusiwajambishe sasa hivi? Huu ndo wakati wa sisi sasa kuwatia moto, yaani wajue Mungu wangu, kumbe tulijua wame nani wameshasahau, kumbe wanakuja na mbinu zingine, afu wanaongea live. Yani tunaongea live jamani, tunakuja kuwachoma. Wewe Irene Paul unaisema mama katukomesha, tunakuja kuchoma kwako hapo, utajua mwenyewe umepanga au utamlipa mwenye nyumba au kwako wewe Masepetu, tunakuja kuchoma. Yani wewe utajua mwenyewe, sisi tunakuja kuchoma.
Wa kwanza moto tulioupeleka pale kwa Nenga pale kwa Shishi lake la daa bado hajalifungua.
Oh, hebu labda na mimi niongee kidogo.
Ah, poa poa.
Ngoja mimi niongee kidogo kwa sababu nasikitika, nilikuwa najua nitakuwa niko free lakini nashindwa kuwa free. Nimepata time hapa kidogo ya kuongea. Iko hivi. Jamani, unajua kuna vitu lazima watu mkae mfikirie, hasa Gen Z. Kama mkiangalia yani kwa umakini sana utakuja kugundua kwamba kuna focus, kuna kundi limekuja, yani kuna focus taratibu yani tunaondolewa taratibu yale maumivu ya ndugu zetu waliokufa, yani yanaanza kutolewa taratibu tena kwa akili moja kubwa sana ambayo yani mtu wanakuambia anang'ata na kupuliza, yani hujui kama unatolewa kwenye focus, yani unakuwa unajua kwamba upo kwenye right way, kumbe haupo, yani unaenda unatolewa taratibu. Ndio maana sasa hivi mimi sishangai, angalia mbinu ambazo zinakuja sasa hivi jamani. Hebu tukae chini, yani wewe kaa chini ufikirie. Unaletewa mbinu nyepesi nyepesi, inamfanya mtu ukimkuta anachangia hoja, mtu anachangia hoja anacheka. Unamkuta mtu anachangia hoja anatabasamu, yani anaongea kimayai. Eti tunawadanganya serikali, tunawadanganya kwa sababu wenyewe hawawezi kuelewa kodi. What the fuck? Serikali ni watoto kiasi hicho? Tarehe 29 tulikuwa tunafanyaje? Na tulifanyaje? Eti tutumieni kodi, tutumieni kodi ili tuwadanganye wale. Jamani, mimi sikatai. Najua wote inawezekana lengo letu ni moja. Lakini lazima mtu ukae ufikirie kwamba hichi tunachokifanya ni sahihi. Tunakuja vipi kwa lugha eti mje na maziwa, mje na sadaka? Yaani hata wewe mwenyewe wakati wa kuchangia hoja yako au nondo yako hauwezi kupata hata hamasa ya kuongea. Sasa kama unaongea nije na maziwa, mimi naongea vipi? Na wahamasisha, naongea huo uchungu unatoka wapi? Tumepoteza ndugu zetu
Blaza Sol, nashuka mara moja narudi, nashuka mara moja, nashuka tu mara moja narudi wakubwa.
Poa.
Endelea blaza.
Poa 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 poa. Watu kaeni mfikirie sasa hivi live za Gen Z hakuna live zinazopiga nondo. Hakuna live ambazo zinaongea kwa kumaanisha tena. Watu washatoka kwenye focus bila kujua. Tubaki tunaongea tunachekeana tu.
Eti tunakuja na no. Si twende hivyo hivyo, watavokuja tutawapokea hivyo hivyo, hamna kutumia cha kodi, hamna cha kutumia. Tulikuwa tunaambiana tarehe 29. Ni mwendo wa kuchoma tu, ni mwendo wa kufa. Na hiyo ni taharuki tunazua. Maandamano gani ambayo yamefanyika kwa nchi za Kiafrika hatujafikia hatua hiyo? Kwa nchi za Kiafrika, viongozi wa Afrika walivyo ving'ang'anizi. Kiongozi yote mzalendo au mtu yote mzalendo na nchi yake, anapoona asilimia kubwa ndani ya nchi yake, yani asilimia ni nyingi za watu ambao hawamkubali, kwa sababu ni mzalendo wa nchi, yeye mwenyewe anaachia madaraka. Ndio maana mnaona hizi nchi zingine watu wanaandamana, rais anakimbia anaacha, kwa sababu anajua kabisa kama nchi imefikia hatua hii inamaanisha mimi sikubaliki, asilimia kubwa wanikubali, ili niepushe vurugu na nini, anaamua kukimbia pale, anakuwa tayari ameachia nchi ili nchi isiendelee kuharibika. Yeah. Lazima, yani ni lazima watu muangalie, mkae chini mfikirie ni lini, ni siku gani, ni mwaka gani Tanzania tumefikia hatua hii. Tumefikia hatua ipi? Ni mwaka gani ambao kuna serikali au kuna viongozi ambao walikuwa madarakani tukafikia hatua hii ya kudiscuss vitu kama hivi? Hakuna. Kwa sababu serikali haikufikia hatua hiyo. Sawa, sikatai rushwa hazijaanza leo wala rushwa hazijaanza jana. Karibia kila serikali rushwa ilikuwepo, lakini vile wale viongozi kuna uzalendo walikuwa wanauonesha, ndio maana tukufikia hatua hii. Jamani, kwani hawa wapinzani waliitisha maandamano mara ngapi? Mwitikio watu mlikuwa mnauona? Sipaka watu wakawa wanasema Tanzania ni waoga, ni waoga. Lakini mkiona nchi imefikia hatua hii, eleweni kwamba kuna something wrong. Kuna kitu ambacho hakipo sawa. Sijui kama mnaelewa vizuri. Kwa ifike hatua watu tu tunajitambua. Live zetu tulikuwa tunazijua za kupiga nondo, sasa hivi hazipo. Mimi natembea live nyingi, lakini nashindwa hata kupanda pale juu, kwa sababu nakaa pale chini nasikiliza vitu wanavyoviongea. Tuko pamoja, mlengo wetu ni mmoja kabisa, lakini mbinu ambazo zinawekwa pale unajikuta kwa watu kama sisi ambao tuna roho ngumu, unashindwa ukaongea kitu gani. Unaona hapa naweza nikaongea nikaja kuonekana ni mamluki. Kumbe tumepoteza ndugu zetu. Kuna wengine mmejua ndugu katika ile farangati la kuuaua, kuna watu ndugu zao hawajaguswa, lakini kuna sisi wengine tumepoteza. Mimi nimepoteza rafiki yangu wa karibu sana ambaye tulitoka tarehe 29, alikufa huko anaongea. Huwa kila nikikumbuka lile tukio, roho inaniuma sana, najihisi vibaya kinoma yani. Kwa hiyo jamani, ifike hatua tujitambue sisi kama sisi. Tujitambue sisi kama sisi. Ni lazima sisi hapa watu wanapanda, wanaongea kabisa, jamani, sisi tumekuja na kodi ya maziwa. Tunakuachia nafasi unaongea, hatukupigi kwanza block, tunakuelewesha. Ukishindwa kuelewa basi sawa, nenda kule unapoona wametumia kodi hiyo. Kikubwa tufanikishe zoezi letu. Lakini tuache kutengeneza kodi au tuache kutengeneza silaha ambazo zinashusha watu mudi. Angalieni kuanzia maandamano ya tarehe 9. Maandamano ya tarehe 9. Maandamano ya tarehe 9, kuanzia maandamano ya tarehe 9 tumechoka, tumechoka, tumechoka. Yaani ile hamasa, ile munkari, ile focus haipo. Ah, jamaa sasa hivi hawawezi kupiga mtu yeyote risasi kwa sababu Tanzania ipo under looking, yani ipo inaangaliwa na dunia. Wanachokifanya sasa hivi wanakuja na gia ya kutuharibu na sisi kisaikolojia bila kujua. Ndio maana wanatumia tekniki. Angalieni maandamano tarehe 9. Yaani kama hakuna maandamano, tumepoa, tumepoa, focus imetoka. Tumepeana, watu walikuja wakatupa, jamani tuanzeni hapa, tutaishia hapa, tutaenda hapa, tutaenda hivi. Tukatoa kodi zote, njia zote tunazopita na zote hawa jamaa wakazuia. Kwa sababu akashajua tushaimizana watu wapite hapo, wapite hapo, wapite hapo. Sasa wewe leo hii tunakuja na kodi ya maziwa. Yaani unajua niwaambieni kitu kimoja, ni bora adui yako ajue unakuja vipi ili mpambane huko na huko kwa huko. Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba serikali ni watu ambao hawana akili kiasi hicho, afu tuje na danganya toto kama watoto na mdanganya wake. Mtoto ndio unaweza ukaona analia ukamdanganya na kitu fulani, sijui kakifinya finya hivi mtoto akanyamanza. Au ukamfanya mtoto. Ndio tunakuja na staili hiyo sasa kwamba jamani tunatumia kodi ni maziwa, Ni sadaka. Lakini ndani ya moyo wetu sisi wenyewe, yani ni bora hata mara 100 mseme tunarudi na Mo 29. Yani bora hata mtu uishie hapo tutakuelewa. Bora tuseme tunakuja na Mo 29. Tulichokifanya Mo 29 ndo tunarudi nacho hicho hicho. Full stop basi. Bora hata uishie hapo. Lakini wewe mwenyewe huwezi kuhamasisha watu kwa lugha nyepesi, kwa maneno mazuri. Hapana. Ndio maana unaona mtu akiwa anapigana anaongea kwa ukali, mtu akiwa anatongoza anaongea kwa upole. Ndio jinsi ilivyo. Ndio jinsi. Kwa hiyo unaweza kumwambia mtu njoo na sadaka, unamwambia kwa ukali. Nakwambia njoo na sadaka. Usipokuja na sadaka, huwezi kumwambia mtu design hiyo. Utamwambia naomba uje na sadaka. Na mtu siku zote anakupokea kutokana na punchline yako unavyokuja nayo. Jamani, uje na maziwa, uje na maziwa, lakini kodi sushaelewa, uje na maziwa. Nimepita live, mtu anaongea mzee, unaweza ukacheka bro. Ya ndo kama hivyo kwenye mkesha wa Mwamposa pale jamani. Kodi ni ile ile, maziwa, sadaka, tunaenda kuombewa jamani, maji ya upako. Can you imagine? Jinsi ninavyoongea uhalisia unavyotoka. Mwisho wa siku damu za wenzetu ambao tayari wameshalala wanalia. Wameenda bure. Jamani, tufikirieni mara mbili. Tufikirieni mara mbili, hamjajua tu tumeshazungukwa sana. Ndio maana zile live mnazozijua nyie za Gen Z, wale Gen Z halisi hamna sasa hivi. Tumebaki wachache na sisi wachache ambao tumebakia kwenye misimamo yetu wanatu. Jamani, sisi tunachafuliwa huko sisi wengine. Mimi mpaka mshu wangu taarifa imemfikia, bi mkubwa taarifa imemfikia. Watu wanatuchafua eti magaidi. Wewe unajua ugaidi wewe? Wanatuchafua huko. Lakini mimi nitarudi pale pale. Sifa moja ya kupigania haki. Sifa moja ya kupigania haki kwamba wewe tayari ni mfu uliye hai. Wewe tayari ni mfu uliye hai. Yaani ni bora kama unahisi una roho nyepesi. Yaani ni bora ukaaga mashindano ukatulia pembeni. Kuliko uwe ndumila kuwili. Kuliko ufanye kitu kwa hofu. No. Jamani, hata nyie mnaoua, mtaua wangapi? Mtaua watu wangapi? Mmeshaua sana, damu za watu zinawalilia huko, hamjachoka. Unaweza kula vipi nyama una enjoy na familia wakati kuna damu nyingi sana zipo kwenye mikono yako? Ifikie hatua tujitambue. Kama kweli mtu unafikiria live zetu za sasa hivi sio zile live tulizokuwa tunazijua. Live ambazo zilifanya mpaka watu wa Instagram wakaja TikTok kututafuta, hawa wako wapi? Wakina Tanzania tukukuta walikuwa wakimwaga nondo, wanamwaga nondo kweli. Unaingia kule unaingia Instagram una hawa watu. Lakini sasa hivi angalia Gen Z wa sasa hivi. Tumeshamilikiwa wote. Yaani tumebaki wachache ambao tunaendelea kuwa kichwa kingumu, kichwa gumu, kichwa sijui nini kuingia humu. Lakini wote wengi sawa wameshatulizwa. Mimi sitaji majina wala sitaki, kwa sababu sitaki mambo ya umbea. Sitaji majina ya mtu yoyote, lakini kila mtu aongee na nafsi yake.
Mnempa sana Sama ukuu asiokuwa nao, anawapoteza. Sama akili ndogo, lazima mseme ukweli. Sama akili ndogo, kashika vichwa Gen Z kibao, mnakuwa soft, sio hivyo.
Zima kwanza mic bro. Ya, unajua kwenye maisha mimi naamini kuna watu
Brother Duda akaniwashe mic ndio asalimie bwana. Jamani kwema, nipo hapa nasikiliza.
Ah, poa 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 poa. Umeona jamani? Ni lazima mtu ukae ufikirie Gen Z ambao tulikuwa tunaita taharuki Instagram. Watu wa Twitter, wa Instagram wanakuja kuwatafuta Gen Z TikTok. Ile Gen Z iko wapi? Zile live ziko wapi za wale Gen Z? Ukitoka huku ukienda huku ni moto, watu wanatoa nondo, unakaa pale ukipanda unatoa nondo dakika zako 15 unahama. Watu walikuwa wanahama, unaona mtu ukienda huku anapiga nondo, anapiga anahama, anakuja huku. Yaani unakuta tulikuwa the same punch. Lakini sasa hivi live unapanda, tumeishiwa. Tumekuwa ni Gen Z. Sifa ya Gen Z ni watu ambao walioelimika. Gen Z ni watu ambao wamesoma ila hawana kazi. Gen Z ni watu ambao wamesoma ila wanaendesha bodaboda. Gen Z ni watu ambao wamesoma ila ni wavuta bangi. Gen Z ni watu ambao wamesoma lakini ni jobless. Ndio sifa ya Gen Z hiyo sasa hivi. Wasomi tupo kibao lakini hakuna kazi. Wasomi tupo kibao lakini uelewa wetu ni mkubwa. Kwa hiyo Gen Z ni mtu ambaye akisikia kitu anakidadavua kwenye akili yake. Je, hii ni sahihi? Gen Z tulikataa kuwa na kiongozi.
Tulikataa kuwa na mtu ambaye atakuwa yuko mstari wetu wa mbele. Tulisema sisi Gen Z wote ni viongozi. Kwa nini tuliongea kauli hiyo? Kwa sababu yeyote ambaye tupo naye mstari mmoja anaweza akaleta maoni na akaongea akasema. Huwezi kumpa mtu dakika 2 atoe maoni yake, ni uongo. Yaani nakupa dakika 2, no, hawezi kuongea chochote, mwache mtu. Yani ndio tulikuwa Gen Z wa kipindi kile. Yaani mtu akipanda, nakumbuka karibia before ile mwezi 29, mtu akipanda hapo hapa juu anatoa, yaani mtu watu wanasikiliza hapo, lakini hawachoki, wanatamani waendelee kukusikiliza, wanatamani waendelee kukusikiliza. Mtu anamwaga nundu, anamwaga nundu, yaani jinsi anavyoongea no, unakuta mtu aliyeko pembeni anazidi kupata hasira. Lakini leo hii ndugu zetu wamekufa kama dagaa, ila angalia tuliobaki, tekniki tunaokuja nayo. Ni bora tuseme basi jamani, hivi vitu tumeshindwa, tumeamua tuiachie serikali iendelee kutawala na chama chao, tupigeni kimya mpaka Mungu atakapoamua, basi wote tupotee na kila mtu arudi kwenye nani yake, arudi kwenye maisha yake ya kawaida. Lakini tunataka kulazimisha. Gen Z ni watu ambao walikuwa wanakuja kwenye njia yao. Gen Z hatukuja kwenye staili ya kusema kwamba tunakuja kama wanasiasa. No, Gen Z hatukuja kama watu tunakuja kwenye wanaharakati. No. Gen Z tulikuja kama jeshi la kukomboa yani jeshi la ukombozi, taifa huru. Yani sisi tunakuja kupambania, tunahitaji tuweke nchi yetu sawa, tuipate katiba mpya. Kila muhimili ndani ya nchi ujitegemee. Yani rais naye apunguziwe mamlaka. Baada tukishamaliza kuweka hivyo vitu sawa, tunarudi zetu nyuma, tuendelee na harakati zetu, tunawaacha wanasiasa wanaendelea kupigania nafasi zao. Chadema, CCM, nani ACT wanaanza kupambana. Wakati hapo nini? Tumeshapigania kuweka vitu vyetu sawa. Lakini sasa tunaingia kwamba kwenye issue kwamba tunaonyeshwa Gen Z na sisi ni wanasiasa. Kitu ambacho mimi waga naendelea kukikataa kwenye maisha yangu miaka nenda rudi. Kama utakuja kuwa mwanasiasa basi utakuja kuwa mwanasiasa baada ya kupata vitu unavyohitaji ndani ya nchi. Kwamba tunahitaji katiba. Sasa wewe endelea unapotaka kwenda.
PhD. Hebu subiri kwanza. Zaidi mfunga mic. Zaidi. Endelea.
Hebu mshushe, unaona yuko tayari au labda sio tayari. Umeona?
Hello.
Kwa hiyo jamani, mimi siko hapa kumtaja mtu yoyote wala siko hapa kumsema mtu yoyote, ila mimi niko hapa kwa ajili ya kusema Gen Z, turudi wale Gen Z ambao tulikuwa tulioleta sifa paka Instagram. Tuliofanya paka wanasiasa wanatoka Instagram wanakuja kututafuta sisi huku TikTok. Hawa ni watu gani wanaongea vitu vya maana kama hivi? Lakini sasa hivi hakuna. Mtu yote aliyesoma akisikia mbinu unayoitumia wewe atacheka. Unakuja tunasema eti tunatumia kodi tuje na maziwa. Nikisema maziwa namaanisha petroli. Ala? Like serious? Like serious? Wewe ushaona hata siku moja polisi wanavyozuia watu wanatumia kodi? So naambia ole wenu. Hivi mnafikiria hicho tunachokifanya hapa, hawa watu walioko hapo juu nafikiri wote kwamba ni wote tu kwamba ni Gen Z, wote ni raia? Wengine hapo ni polisi. Tunajua kabisa wengine hapo ni polisi. Ndio maana unaona tunaongea hivi, live hizi hapa zinarekodiwa na watu ambao sio sahihi, wanaenda wanazituma huko, wanatuandika magaidi sijui nini na nini, kwa sababu tunajua. Na mimi bahati nzuri nashukuru mzee wangu, mimi muelewa sana. Alivyoona anachafuliwa huko akasema hivi, nchi ilipitisha demokrasia na ilipitisha mfumo wa vyama vingi, kwa hiyo ni lazima wote tuwe CCM? No. Kama nchi ni ya vyama vingi, ni lazima kuwe kuna watu ambao ni wana CCM, lazima kuwepo watu ambao ni wana Chadema, na lazima wawepo watu ambao hawana chama. Lazima wawepo watu kama design hiyo. Sasa kama wewe nchi ni ya demokrasia, nchi ni ya vyama vingi, kwa nini unalazimisha kila mtu awepo kwenye chama chako? Unatumia nguvu, unatumia force, unatumia unaua watu. Sawa, tuweni. Yeah, of course tuweni. Kwa sababu mimi kama ukija kunikamata ukisema mimi ni gaidi na wakati sio gaidi, lakini kwa sababu unataka ili lengo lako litimie, basi. Lakini lazima mtu ujiulize, Kuanzia mlivyoanza kuwakamata akina Daudi Soka, mmewakamata akina Mheshimiwa Polepole, mmemuua Mzee Kibao, niambeni mpaka leo hao watu wameisha? Mbona bado mnaendelea kupigwa vita? Kama unafanya kitu ambacho sio sahihi, ujue unapomu, na ukiona mimi mmefanikiwa, sijui kama labda sijui mnanitafuta afu mmefanikiwa kunikamata na mkanitoa uhai, basi ujue Mungu karuhusu hicho kitu, kwa sababu anakuwa anajua kuna kitu anataka kitokee. Kwa hiyo hichi kitu kitokee, lazima huyu akamatwe. Nchi gani ile ya Kiislamu dada mmoja alitumika dada mmoja kubadilisha nani utaratibu wote. Yule dada sijui alijichoma, alienda katikati ya nani, alienda City Center pale akapanda juu sijui ya nini, akajichuma nani, akajichoma, akajimwagia petroli, akajichoma moto. Hiyo ndio ikawa ni siku ya sijui alikuwa wanaruhusiwa, sijui wanawake waruhusiwi kuvaa nini, sijui nimesahau. Alipanda pale juu yule mwanamke, kupitia yule alivyojichoma moto akafa, asira watu zikawaamka, na ndio kawa ni mwanzo wa mabadiliko mpaka serikali ikaruhusu kile kitu alichokuwa anapigania watu. Kwa hiyo ni lazima tuelewe. Mimi sikatai. Watu wanakuja, kuna watu wengine wanasema kwamba tunatumia kodi, lakini huu ndo ule ule mwanzo kwamba je, wakati haujapitisha hoja, je, tumekubaliana? Mmekaa mmediscuss tukakubaliana, au ni kwamba mmeamua tu eti issue iwe hivi? Kwa kama mlengo wetu ni mmoja, angalieni tu wenyewe. Live zetu sasa hivi zimeishiwa power. Live zimeishiwa power sasa hivi tumekuwa tunaongea vitu vya kawaida. Yaani kwa wale watu ambao waishazoea kutoa panchi, unaingia hivi kwa mfano kama Tanzania pale na sauti yake ilivyo ya mamlaka, apande pale anasema jamani, jamani maziwa, maziwa, msisahau maziwa, msisahau sadaka. Yaani hata mwenyewe hawezi kuongea kwa command. Lakini ili kumwamsha mtu ni lazima umwambie uhalisia wa jambo lilivyo. Ni lazima umwambie mtu uhalisia wa jambo lilivyo. Ni bora tukubaliane hawa watu wametushinda, basi turudishe majeshi nyuma. Lakini kuliko kila tunavyozidi kuona, kila siku zinavyozidi kwenda, tumezidi kuisha. Ile munkari haipo tena. Focus tuliokuwa nayo, ukiangalia watu wanakuja huku wanatusikiliza. TikTok watu hawapo tena. Yaani tumeshakuwa tunaongea vitu vya kawaida, lakini watu walikuwa wanatusikiliza. Wajua kabisa kweli madogo hawa. Hawa madogo wanaongea point. Moyo mtu unamsuta, anatulia mwenyewe kimya. Anasikiliza, wanasikiliza. Watu wanatoka kule wanatufuata. Tumekuja kuwini tarehe 29. Ndugu zetu wamekufa tena kuna kauli moja tulikuwa tumerudi na mbinu moja kali sana. Tunarudi kusafisha damu. Ile ilikuwa ni bonge la kauli mbiu. Yaani ile mtu akiongea kimamlaka, mtu akiongea kimamlaka lazima mtu atikisike. Tunarudi kusafisha damu za wenzetu. Hatutokubali. Una komandi, hatutokubali, tunarudi. Kauli kama hizo za kishujaa. Lakini mimi siwezi kutumia kauli ya kishujaa kwa maneno simple simple, kwa maneno laini, siwezi. Na ni bora kwa sababu nia yetu ni moja. Mimi ni bora nikae kimya, nisichangie kitu chochote, nisikilize mpaka ifikie hiyo tarehe, kuliko mimi niongee maneno laini laini. Mimi siwezi jamani, yaani siwezi kabisa hicho kitu. Naomba nitoe nafasi kwa watu wengine. Nimeongea sana, lakini naamini katika hoja ya msingi kama hii mtu hawezi kuongea dakika 5 ukamuelewa. Lazima mtu aongee hata dakika 20 mpaka 25 ndio kidogo anaeleweka. Nimepata ni muda mrefu sana nilikuwa natamani nipande hapa sasa, nilikuwa niko tight tight hapa, nimepata nafasi kidogo nikaona ngoja kwanza nipande. Ni kwa sababu nimeona hoja. Watu unaona watu, kuna watu wameongea hapa. Ah jamani, hizi ndio live tulikuwa tunazijua za Gen Z. Uhalisia kwa umepotea Gen Z. Hizi ndio live tulikuwa tunazijua kweli. Sasa hivi ukiangalia live unaingia hivi, haupati tena muda kuendelea kusikiliza kwa sababu uhalisia haupo. Haupo. Lakini kama tumeshaamua kukubali kuwapa hao jamaa kuachia nchi, basi tuachie sasa mpaka Mungu atapoamua wenyewe watoke. Mimi sioni, mimi hata sasa hivi naona sasa hivi watu wanalalamika eti maji nini. Jamani, sisi tumeshatoka huko. Tumelalamika. Mimi tatizo la maji ndani ya nchi tangu nazaliwa nimeanza kuwa na akili ya kusikia na miaka 10, 15 na miaka 9, maji, umeme, maji, mpaka leo naenda kuzeeka maji, umeme. Yaani ukiona issue imekuja ya maji, mimi nilikuwa naomba hata watu msizungumzie.
Tumeshatoka huko. Huko unapolalamika hicho kitu inamaanisha unataka serikali ilete maji, wakati tumeshaipigia kelele. Sasa hivi tupo kwenye hatua za kuitoa serikali ambayo haisikilizi wananchi, kuitoa madarakani. Ndio tunachokitaka hicho kitu.
Kwani tumelala? Oya PFD, mbona apige makofi au kalala mwanetu huyu?
Ah, achana na mimi. Umeona bana? Hatupo kwenye kulalamikia tena maji sasa hivi eti jamani maji, maji, maji hayatoki. Huko tumeshatoka. Sisi mmeisahau nyie. Si ndio inafanyaga hivyo hivyo. Inapiga ni unaona maji yapo. Mbona kipindi cha Magufuli maji yalikuwepo ya kutosha? Mbona umeme ulikuwa katikati ovyo? Kwa hivi vitu vinakata kwa sababu watu wanaishi kimazoea na ni kwa sababu ya upigaji pesa. Kwa mimi siwezi hata siku moja siwezi kuja kuongea eti sijui jamani eti maji hakuna, angalia sasa hivi watu wanahangaika maji, eti sijui nipigie kelele, watu wanaiba madini, watu no, mimi huko naamini tumeshatoka kwa sababu tumeshaanza kupiga kelele kitambo, kwa nini hawajasikia? Sasa hivi tunahitaji plani za kuitoa madarakani serikali ambayo sio sikivu. Kwa kile unachoona kinatokea, tujue tu ni mwendelezo wao ule ule, ni mwendelezo wao ule ule. Kwa mimi nawaombeni jamani, nimalizie kwa kusema kwamba rudisha tukio la tarehe 29. Kuna watu kama tayari mmeshaanza kusahau. Hiyo ni kawaida kwa binadamu, ndio Mungu alivyotuumba. Mungu amemuumba binadamu, kikitokea kitu zile siku za mwanzo mwanzo unakuwa una hamaki, una panic, alafu muda unavyozidi kwenda unaenda kama unaanza kushuka unasahau. Lakini ili upate hasira, rudi nyuma, angalia zile matukio ya tarehe 29. Kumbukeni ndugu zetu walivyokufa bila hatia, na kibaya zaidi waliokufa ni wale waliokuwa nyumbani, sio sisi ambao tulikuwa barabarani. Rudini, angalia hicho kitu, afu jiulize ndani ya moyo wako. Mi kama juzi hapa nimekaa nikafikiria katika tarehe 29 hakuna ndugu yangu tu hata mmoja ambaye alipigwa risasi. Ni rafiki yangu tu mmoja wa karibu ndo aliyekufa. Nikakaa nikafikiria, kuna mdogo wangu mmoja wa kike nampenda sana, wa pili kutoka mwisho, anaitwa Lydia. Nampenda sana yule mdogo wangu. Kwa siku nikawaza hapa, hivi kwamba ndo huyu mdogo wangu angekuwa naye amepigwa risasi, yani ingekuwaje? Yani nilijikuta, yani kitu hakijatokea, lakini ni mawazo tu, nilijikuta nimesimama kwa hamaki, nikasema kumbe makundi ya kigaidi wale ndo waga ni wazalendo wazee. Naomba nimalizie kwa hilo, wengine waendelee.
Yaani kuna wazee kama watatu tu ndo wazee waliojitosheleza vizuri, ndo wazee wanamiliki hata magari, hata gari, hata nini, lakini asilimia kubwa ya watu waliozunguka pale hata tu kuingiza tu maji ya darasa ndani hawezi, wanaenda kuchota maji mtoni. Sio, mnanielewa ndugu zangu? Unaweza ukaangalia ni gap kiasi gani tulikuwa tumetengenezewa. Sasa hivi watu tumesoma, mitandao imetusaidia, tumebumbuluka, tumekuwa na akili timamu. Hebu tutumie hii akili tukomboe hili taifa. Hili jambo sio la Gen Z peke yetu. Ah, ndugu asituachie Gen Z. Tutokeni na wadogo zetu, tutokeni na mama zetu, tutokeni na babu zetu, tutoke na kila mtu, tuingie mtaani. Yule mama sasa hivi na wenzake wapo wanapiga piga porojo tu huko. Mimi kuna yani mimi sisikilizagi kwanza siku hizi. Nikikutana nayo na skip naendelea na safari na mambo yangu nikikutana nayo mtandaoni. Ye kabla ya tarehe ngapi hapa alikuwa anaongea maneno mara kuna nyunyunyu mara kuna sijui vitu gani hapa. Anajitapa yeye ndiye amiri jeshi mkuu, anagonga na kifuani kabisa. Wakaja watu kibao hapa kina Chalamila sijui kina nani sijui wakuu wa nini wa jeshi la polisi wanaongea vitu vya ovyo hapa. Baada ya muda hapa tukaanza kupitishiwa sijui mavifaru, magari ya ajabu ajabu, maaskari wameshikilia mabunduki, amevaa mahelmet ya ajabu ajabu mtaani, azifu kuna kitu fulani kimetokea au kuna kitu gani, mara anafanya mazoezi mtaani, mara sijui anafanya usafi, vitu ambavyo sio kawaida yao. Baada ya hapo watu wametoka mtaani, wameua watu hapo. Sisi sasa hivi tunaendelea na maisha yetu as if there's nothing happened. Yani ukiingia, we imagine tarehe 9 wametupiga lockdown. Tarehe 10 mimi natoka naenda nani Kariakoo, napita mitaani, nimezunguka Sinza kote huko. Watu wanaendelea na kazi zao as usual, yani as if there is nothing kitu ambacho tumekipanga yani, au hakuna kilichotokea yani this recently. Jamani, sisi ni Watanzania, This is our country, si ndio? We should fight for our country. Hatutafuti amani hapa. Tunataka tupate haki. Mtu uweze at least upate hata haki ya kutibiwa, haki hata ya kuhoji kitu chochote kile. We imagine wewe uko kwenye ukoo ambao wewe vitu vyako unavyoongeaga usikilizwi. Hivyo ukoo unaweza ukautambua ni ukoo? Sio mwenyewe utaamua kukaa nao pembeni. Kama kuna watu wewe huwezi kusikilizwa, upewe hata time ya kuongea. Unaona? Kwa hiyo hatupaswi kukubali vitu kama hivi ndugu zangu. Mimi naona asilimia kubwa watu sasa hivi, na of course ni live zote ambazo tunahudhuria, tunahamasishana tarehe 19, tarehe 24 kutoka. Ndugu zangu, hii haipaswi kuwa sababu ya sisi kutoka. Ama kanisa si vitu gani, haipaswi kuwa sababu ya sisi kutoka. Yaani inabidi iwe ni mengineyo kwamba okay, inaweza ikatokea umeenda kanisani unapitia huko huko, lakini this is not yani ni kitu ambacho hakipaswi kuwa ni sababu ya sisi kutoka. Ndugu zangu, sisi sababu ya kutoka tuna sababu ni tarehe 25, tarehe 19 ambayo tumeshaipanga au whatever kwenye hizi dates ambayo tumepanga mpaka kieleweke. Yani sasa hatuwezi kuwa na eti sababu mimi naenda msikitini sio kwa sababu msikitini tunakusanyika watu 100 ndo tuna nini ndio sababu. Sababu haipaswi kuwa hivyo. Sisi inabidi tuhamasishane, tukumbushane kilichotokea hapa nyuma. Na bahati mbaya hivi vitu havijaacha kutokea. Jana ndugu yetu Trump anatuambia dada yake wamefanya nini? Wamemteka hapa. Mtoto mdogo ana miaka 21. Mtoto mdogo huyo, mtoto mwenyewe unamteka ana nini? Ana kauli gani? Mbo ana followers wangapi? Ana ushawishi kiasi gani kwenye jamii mpaka unamteka unampoteza mtu kama huyo? Haya, unaanza kumtafuta mtu kama Trump. Trump ana ushawishi gani kwenye jamii? Kusema kwamba okay, Trump ana fan base kubwa, ana followers kubwa, Trump ni mtu ambaye anasikilizwa na watu wengi, kwa hiyo atatuharibia jamii. Ni kweli ndugu zangu, hebu mtu anaambie kitu hapo. Jackie ongea kitu. Hebu imagine, eh? Mtu kama Trump mwenyewe ukikaa ukamsikiliza, kama haujamzoea au hujamsikiliza kwenye live nyingi, utaona kama huyu mwamba akadata nini, huyu mwamba ana changamoto. Sijui unaelewa. Yaani kwa watu fulani utakuta ni watu ambao huwezi ukamweka kwenye consideration ile. Lakini kaongea vitu vyake, vitu ambavyo pengine vina impact ndogo kwenye jamii, lakini mpaka saizi ni mtu yuko anatafutwa. Huyo mtu ana familia maskini. Juzi kati hapo wanatuambia amepata mtoto mwingine kamuita jina la Abil. Sijui mnanielewa. Mtu kama haya unaenda unamteka, unampoteza, pengine unamuua. Familia yake vipi? Kwa nini watu tutakuwa binafsi? Watanzania tuache ubinafsi ndugu zangu. This is our time. Watu kama hii nchi gani imepata nani, wamechukua nani yao ile Bulgaria juzi. Hao watu walikuwa wamejiwekea utaratibu wa kila weekend wanatoka kuandamana kupinga mambo yaliyokuwa yanaendelea kwenye nchi yao. Last time waliamua kutoka, walitoka nafikiri kwa ajili ya issue ya kuambiwa sio watumie currency ya nani, si euro, si wakati walikuwa washaizo no budget, mambo ya budget walikuwa washasema kuna vitu vya budget hapa kuendelea, si ndio? Wakahamasishana usiku kwa okay, jamani, kila mtu atoke na ndugu yake na mtoto wake na mama yake na bibi yake atoke. Na watu kweli, yani ni kitu ameongelea usiku, kesho yake watu wakatoka kama wote barabarani. Sisi tuna organize kitu almost miezi mitatu, sijui mwezi, inafika siku watu tunaanza kuemea vitu ndani, tunahangaika na kuemea vitu madukani hamna tena, sio jamani. Kwani tunakuwa binafsi ndugu zangu? Ubinafsi tunautoa wapi sisi wa Tanzania? Hebu mwangalie hata mtoto wako, muonee huruma mtoto wako, mwangalie hata mdogo wako, muonee huruma mdogo wako. We mama mwangalie watoto wako, waonee huruma watoto wako. Achana na watoto wako basi, angalia hata jamii unayoiona. Kwani tunakuwa binafsi? Tuna sababu. Tarehe 29 ametulia ndugu zetu wengi sana. Sababu ipo. Kila mtu ambaye anaonekana huko upande wako, hata kama anaongea point, hata kama anaongea vitu ambavyo vinaijenga nchi, lakini still wanamtafuta na mua. Hebu niambie, tangu tukiachana God bless Lema, Tukaachana na Godbless Lema na Heche kipindi wako bungeni. Kuna mtu ambaye umemwona bungeni anaongea pointi zaidi ya Humphrey Polepole kabla hajaondolewa bungeni na nani na Gwajima? Mniambie nyie, kuna mtu ambaye mmeshamuona anaongea pointi yoyote ya msingi? Gwajima alikuwa anakaa pale anajenga hoja, anajenga hoja, sio kujenga tu hoja, anaongea vitu ambavyo unaona okay, huyu anaangalia mbali, sio mbinafsi. Sio, mnanielewa ndugu zangu? Unaona huyu jamaa sio mbinafsi, ameangalia mbali. Hivyo hivyo polepole vitu, hata kama kipindi kile alikuwa sio mwenzetu, lakini alikuwa anaongea vitu ambavyo unaona kweli analiangalia taifa, tunaenda wapi, sio? Umeelewa? Ametoka juzi hapa watu wanatekwa tekwa, sio na nini na nini, Gwajima hapa mara amemfungia kanisa, mara yeye mwenyewe anamtafuta, mara jamani, what the fuck? Ina maana mtu ambaye anakuwa upande wa jamii, upande wa taifa, upande wa wananchi, inabidi auawe. Eh? Which country is this guys? Hebu niambie, hii ni nchi ambayo inaelekea wapi? I say, mimi ndugu zangu, na machungu hapaswi kuwa ya kwangu peke yangu. Lazima to take ownership. Wale watu, yani hii ni nchi ya kwetu, just take ownership. This is your country. Yani chukulia nchi yako kama ni familia yako, kwa sababu nchi kama inaenda vibaya, ndugu zangu, hata wewe kutoka itakuwa ni vigumu. Kutafuta njia zenyewe za kutafuta hela zitakuwa ni ngumu, kusurvive pia kwako itakuwa ni ngumu. Unaona, kwa mfano watu walikuwa tukiongea watu wanaiongelea Marekani, oh Marekani ndio tutetee, mara sio watu wametuma mabarua sijui UN sio vitu gani gani, watu watutetee, si ndio? Umeona tamko la leo Trump sio kaweka restriction ya travel kwa Tanzania kuingia nchini kwake, sio? Mnaelewa? Ni kitu ambacho kinaweza ikatokea Uganda, ikatokea Kenya, ikatokea yani wherever, ambao yani sehemu zozote wewe ambazo unafikiri kwamba unaweza ukakimbilia, ni kitu kinaweza kutokea. Haya, nchi yako ndio hii hapa Tanzania, sehemu zote hizo hawataki kupokea wageni, utaenda wapi? Tuache ubinafsi ndugu zangu. Mimi sio mtu wa kupanda panda, by the way. Nashukuru Jackie kwa kunipa nafasi, umenipandisha. Naomba ikitokea mtu amepanda sana sana, Jackie wewe unapanda sana kwenye hizi nani za kina Trump, unakaaga pale, unakuaga moderator. Chukua maiki, ongea, ni speak the truth, ongea na watu, tuachane kuambizana mambo ya sijui kwa Mwamposa sijui vitu gani. We have the reason already. Tuingie mtaani, mambo nani, tuingie barabarani, mambo ya kwanza kufikiria sijui mani na nini mpaka tupate sababu za kwenda makanisani. Tunaogopa nini? Ndugu zangu, kama sacrifice not enough, yani kama ni sacrifice ambayo imetokea tarehe 29 haijatosha kuwaondoa CCM madarakani, ina maana hata mjifanye mnaogopa ogopa hawezi kuwasikia. Na kama ni sacrifice bado inahitajika, we have to pay it tuweze kukomboa nchi yetu. Ndugu zetu, hakuna adui mbaya kama adui anayekufahamu. CCM wanatufahamu wa Tanzania in and out, mnajua hilo. Wanajua weakness, wanajua challenge, wanajua. So tunapambana na mtu ambaye tunajua anatufahamu. Kwa nini tunaogopa ogopa? Guys, mimi naomba niishie hapo, ila ndugu zangu tuachane kwa nani kuhamasishana vitu vya kutishana tishana hapa. Kama Kenya yule jamaa alivyokuwa anarifaa hapa kwamba Mkenya anasema sisi tunatoa kodi. Ni kweli tunatoa kodi. The only way we should speak, tunatoka tarehe 25. Tunatoka tarehe 10, tukipanga jamani, tarehe 19 tunatoka, ni tunatoka. Tarehe 25 tunatoka, tunatoka. Hey, huwezi ukanani sijui mpaka upate reason ya kutoka. Hizo reason wakiweka restriction kwamba hakuna kwenda kanisani, kwa ina maana itokei.
Au yule akisema huku jamani, kesho kanisani kwangu hakuna kinachotokea.
Hamna kaka, yaani ni namna tu ya kuhamasishana, ni namna tu ya kuhamasishana kwamba yani ishu ianze tarehe, ni mlengo tarehe 25, ishu ianze tarehe 24, ndio namna tu ya kuhamasishana.
Yeah,
Ndio maana haijachagua kwamba kanisa fulani, popote, yani ni popote, mlengo ni 25 watu kutoka, ni namna tu ya kuhamasishana, wala hatuna mlengo wa kwamba sijui kwenda nini.
yes, naamini kitu kama hicho, lakini jamani, we have the strong reason. We have lost our dear friends, ndugu zetu, tumepoteza watu wengi.
Mlengo ni 25 tukutane barabarani ya.
Yes, hicho ndo kitu cha msingi. Nashukuru sana jamani kwa kunisikiliza.
Asante sana kwa nondo nzuri, shukrani. Dorcas, unataka kuongea au nimpe Joshua aongee?
Loveness backup tumfollow, lakini sioni watu wakifollow. Hem, tufanyeni tusilazimishane vitu jamani. Hebu mfollow John hapa haraka haraka, mfollow Loveness. Live ni chache sasa hivi wanatufungia sana, ikishushwa hii tunaenda mahali fulani tunajua. Mfollow Shua, Shua Tanzania hapa
Sana.
Hmm? Hebu mfollow Shua Tanzania jamani, watu ambao mjamfollow hapa, mfollow huyu kijana hapa anafungua live. Followni jamani, tutaongea kweli jambo moja muda wote. Mfollow Shua, mfollow Loveness.
Mfollow ni John, follow Loveness Baker hapa ana nani anaibaka kwa hizi nani yake akaunti yake Loveness anafungua pia ni host au mahost jamani, tusiwe nahangaika tena. Live zimekata alafu tunaangaliana, alafu mtu hujamfollow, watu tunaowaambia kwamba wafollow wafollow, tusihangaike. Ukiwafollow hawa wawili tunakosaje live sasa? Haya, karibu Joshua.
Okay, asante. Asante sana na nashukuru sana kwa ajili ya harakati. Mimi ninachotaka kuwaambia tu ndugu zangu ni kwamba nafikiri tumeongea masuala mengi sana juu ya kuhamasishana, na nilikuwa ninapenda sana kuwaambia hamna namna yoyote ambayo tunaweza tukaipata nchi yetu kwa njia ya kidiplomasia, kwa njia ya demokrasia na kwa njia ya kujifanya kwamba tunatia huruma. Hapana, yani unajua kuna vitu ambavyo hauwezi kuvifanya saa hizi. Tunachotakiwa ni kudai haki, haki yetu, kwa sababu ni haki yetu kimsingi kuhakikisha tunatimiziwa vitu ambavyo vinatufanya sisi tuweze kuishi kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo kama hatutimiziwi hivyo vitu, manake ni haki yetu, na haki huwezi kuidai, huwezi kuidai, huwezi kuiomba. Haki huwa inadaiwa, haki huwa mtu anaidai, maana ni haki yake ya kimsingi. Kwa hiyo nafikiri ni haki yako kutimiziwa, ni haki yako. Kwa mfano hao watu wa Dani, ni haki yenu kupata maji kwa sababu mnatoa kodi, ni haki yenu. Na mimi tu niseme kitu kimoja. Unajua mimi tumetoka Mwanza, tumefika hapa Dar es Salaam na lengo ni kuhakikisha tunatimiza namba kubwa sana hapa Dar es Salaam, na nilikuwa nafikiri ndugu zangu ambao mnanisikia, wengine ambao mnatamani kufika hapa Dar es Salaam, mungefika pia ili tuwe wengi sana hapa Dar es Salaam, kwa sababu hapa Dar es Salaam ndiyo kitovu.
Ya makofi hosti, upo au haupo?
Unaona, ndio kitovu. Kwa hiyo mimi nina wasii wenzangu ambao hamjafika Dar, of course mimi nimeshafika, niko hapa Dar es Salaam, tumekuja watu 15 na lengo ni kuhakikisha tunajaza namba kadiri iwezekanavyo ili kuhakikisha tunatimiza hili jambo. Na niwaambieni ndugu zangu, sisi hatutakuwa na pointi. Sisi hapa hatutakwambia kwamba tutatoka si tuende mpaka si tuende si wapi si wapi huku kwa Maposa si nini. Sisi tulipo ndipo tutakapoanzia, tulipo ndipo tutakapoanzia, tutaanzia hapo hapo tulipo. Kwa hiyo mimi ni wasii Tulikuwa Igoma na tulianzia Igoma. Sasa hivi tumekuja Dar es Salaam hapa tulipo, hatuwezi kupasema, lakini ndipo tutakapoanzia. Kwa wewe pia ulipo, isiwe sababu kwamba unajua nimeshindwa kufika kwa Maposa, kwa niliona tulikuwa wangapi. Hapana, hapo ulipo ndipo anzia hapo hapo. Maana yake ni nini? Nawaambia kwa nini nasema hivyo kwamba hapo ulipo ndipo anzia. Dar es Salaam haiwezi ikawa na polisi 60,000, haiwezi ikawa na polisi 100,000, ni uongo. Unaona? Kwa hiyo kama watu wataanzia labda Buguruni, kikinuka Buguruni, kimenuka Manzese, kimenuka kwa Zizi, kimenuka Banana, kimenuka Mbondole, kimenuka Chamanzi, wanaenda kuzima wapi, wanaacha wapi? Kwa hiyo linatupa gepu lingine la kuingia barabarani kwa uhuru. Kwa hiyo kikinukisha wewe, akikinukisha yule, wengine tutaingia barabarani kwa uhuru na tutafanya maandamano yetu na tutawini hii situation. Kwa hiyo usiogope, usiogope, toka nje, toka nje, toka nje, ulipo tupo, ulipo tupo, ulipo wewe ndipo anzia. Kwa anzia hapo hapo ulipo, na tuhakikishe kwamba tunafanikiwa, hatutarudi nyuma. Na niwaambieni tu kitu kimoja, hawatakaa wakatawala. Hii nchi haitatawalika. Mimi nakwambia mamangu mzazi, hatutawaachia wakatawala hata mara moja. Tutashindwa kesho, tutaanzisha kesho kutwa, tutashindwa kesho kutwa, tutaanzisha siku nyingine inayofuata. Nakwambia hivi, mpaka miaka 50 mingine ya uhuru tena hatutaacha kama hii CCM haitaondoka madarakani. Mpango wetu ni kuondoa madarakani na hatuwezi kuacha mpaka tuhakikishe naondoka madarakani, ili kupata viongozi ambao sisi tumewachagua na viongozi ambao watawajali wa Tanzania, viongozi ambao watakomesha uuaji, watakomesha ufisadi, watakomesha ufirauni huu. Mimi nakwambieni ndugu yangu, kaa tayari, tutapigana sisi, tutakufa sisi, tutazikwa sisi, watakuja wengine, watapigana wao mpaka tuhakikishe tone la damu la kwetu la mwisho linamwagika kwenye ardhi ya Tanzania. Tumeikomboa Tanzania yetu. Asanteni sana.
Kimkabashi ongea.
Mkoaji wa Tanzania. Kitu ya kwanza mimi ningetaka kusema nimekuwa nikiingia kwa lives kadhaa wa kadha za Watanzania na kuna kitu nimegundua. Nimeona mtu mwingine hapa, I don't know, sijui kuna Watanzania wanakaa vipi. Unajua nyinyi mnakulana wenyewe kwa wenyewe, mnauzana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu gani? Like sasa kuna mtu nimeona ameniandikia hapa, oh, ati wacha Kim Kabasha aongea siku na ripoti live na ripoti, na mimi ni Mkenya. Mimi si Mtanzania, mimi ni Mkenya. Niko hapa kuchangia na kuwapatia motisha mubadilishe taifa lenyu. Sawa sawa. Lakini wakati naona mtu anasema, oh, Kim Kabasha, kitu ya kwanza mimi si Interpol. Mimi siko kwa government hapa Kenya. Mimi ni Gen Z wa Kenya. I think nyinyi mliona vitu tulifanya hapa Kenya. So mimi nataka kuwa advice na niwaambie vile sisi ile mbinu sisi tulitumia Kenya.
Mbona tumsikii tena jamani? Hey.
Ah.
Amkomba.
Endelea, endelea. Loveness, endelea.
Ah, mnanisikia? Maanake nilikuwa simsikii huyo kijana. Brili aongee kwanza afu akitoka Brili nitaongea.
Hello boys and girls, ladies and gentlemen. Sasa kuna maswali fulani ambayo nilikuwa nataka tujiulize wenyewe sisi kama Watanzania vichwani mwetu. Hivi mnadhani kwa rasilimali zilizokuwepo hapa nchini kwetu Hivi we unapaswa kulipa kodi kubwa yote hiyo? Yaani tujiulize maswali hayo tu. Yaani kodi ambayo unatakiwa ulipe wewe.
Utakiwi hata kudai mtoto tunajifungua bure.
Eh, sasa kutokana na yani, imagine watu ambao wapo majangwani kule, kila kitu kinafanya kazi efficiently, wanakula, hawajai kuwa na njaa, water supply ipo vizuri, lakini hapa eti mtu atakuambia kwamba eti kwamba wanategemea mvua inyeshe ndio maji yapatikane huko Dawasco au Dawasa. Sasa imagine ndio serikali kama hiyo, alafu ukiwakosoa wanaanza kukuambia, na hii kuna hii mada hii wa UVCCM wanapenda sana kwamba ukiwa wewe ni mtu wa ku raise suspicion na ku come out unatokeza una question, unaambiwa kwamba wewe eti umetumwa na mabeberu huko hivi nje. Sasa kama hao watu ni mabeberu, ni imperialist na wapo kwa ajili ya kukutawala, kwa nini unachukua mikopo yao? Kwa nini unachukua mikopo yao? Na asilimia kubwa ya mikopo hauwezi kuniambia unaenda kuchukua mikopo kwa TZS, unaenda kuchukua kwa USD. Uone hadi hapo umeshakubali utawaliwe. Katika hoja moja hapo ya kipumbavu sana ni hii mambo ya kibeberu. Wewe kwa sababu umesoma history huko, hiyo history imekupa wewe excuses za kutoa kwa ajili ya kutetea hao viongozi wako ambao ni dhalimu, corrupt leaders, na ndio hii kitu wanajaribu sana kupush, lakini ni uongo. Kuna watu wanajaribu kusema huyu rais sisi tunamchukia kwa sababu eti ni Mzanzibari, sijui ni Muislamu, ni mwanamke. Mbona Waislamu wengi tu viongozi tunao, mawaziri, wabunge huko, kwani si tunaangaliaga dini zao tukiwa tunawachagua? Kwani si tunaangaliaga kuhusu Uzanzibari, Wazanzibari wangapi tunao tunafanya nao kazi hapa bara, na kuna watu wangapi wa bara wapo visiwani kule wanapiga shughuli zao freshi tu. Sasa jamani, tusiache kutoka hiyo siku, tusiache kutoka, yaani tuache masuala ya kutegemea sijui ndio UN pia tunaweza tukawapa taarifa na nini kwamba hiyo siku kitatokea hivi ili
Ngoja Brili, nani naona hapa comment wanasema inaripotiwa. Jaki upo? Jaki, we Jaki.
Ni kama yupo jamani, au mliobakia simnifollow basi, bado kama 70 tu hivyo, nende nifungue.
Haya, mumfollow basi faster faster, mumfollow na Loveness, mumfollow sure hapa bado 70 ili apandishiwe.
Tangu mwanzo tangu mwanzo naambieni hapa kama kuna picha zinatoka alafu zinarudi,
Jaki,
Be.
zinatoka zinarudi.
Eti wanairipoti,
Shusha live.
Kwanza.
wanasema shusha kidogo upandishe.
Shusha live kwanza afu utapanda tena baada ya dakika 30.
Ah, mbona mi kwangu iko vizuri tu.
Iko vizuri?
Nini shida? Ya, nini shida?
Basi ni mitandao yetu tukajua labda inagandaganda.
Yaani hapa picha zinacheza cheza, kuna muda sauti hamna.
Basi sawa.
Ni vipi mnatumia kama VPN mnatumia?
Sasa hivi wamepunguza wanajaribu
Hadi C6 naye anasema hivyo hivyo, shusha live.
licha ya hapo, hawa watu wajinga sasa hivi wanajaribu kupunguza spidi za mtandao. Hiyo kitu nayo inasikika sana kwamba huko kwenye hizo internet providers pia wanajaribu kupunguza spidi za nani yao, na watajua wenyewe
Sasa hizi ungeshusha utapanda tena.
Ungeshusha, upo live muda mrefu sana.
Au shusha afu panda tena au vipi?
Utarudi baadaye.
Ashushe akae dakika apande.
Sisi tupo, hatuna pa kwenda mpaka nchi ikombolewe.
Basi poa, ni hayo tu, mimi nilikuwa nataka kushare.
Haya, sawa.
Eh, shusha.
Poa.